So kwa sasa hivi tunaweza tukasema ndio basi tena, kwa sababu hakuna namna, na Mange Kimambi anaweza akawa ndio sababu ya haya yote ambayo yameweza kutokea. By the way, tunafahamu inaweza ikawa ni huzuni kwa upande wa Wema Sepetu, lakini no way out, itabidi tu akubaliane na hali halisi kwa sababu ndivyo ilivyo na hakuna namna. Pia yeye mwenyewe aliweza kuchochea kuni kwenye moto wake zaidi, kwa hiyo mwisho wa siku mambo yameharibika kwa pande zote mbili, tunaweza tukasema hivyo. Sasa bila shaka unaweza ukawa ni mgeni na hujui nini hasa ambacho kinaendelea. Mimi nitakupa update juu ya kila ambacho pengine ulikuwa hujakifahamu bado, alafu nitakwambia kwa nini mambo yamekuwa ni magumu zaidi kwa Wema Sepetu kuliko kwa Mange Kimambi. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna stories nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nazidi kuwaletea hapa hapa na bila shaka zitawashangaza zaidi. Kwa hiyo cha kufanya, tazama chini ya hii video hapo, utaona kuna neno limeandikwa subscribe. Ni kitendo cha sekunde moja tu libonyeze. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare naye hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni BONGO VIBE. Subscribe alafu tuanze tu moja kwa moja, utakuwa umetisha sana. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba kwanza Wema Sepetu juzi kati hapa baada ya Mange Kimambi kumsema vibaya aliweza kuandika tusi zito kuelekea kwa Wema Sepetu. Niliwaletea hapa hapa, so kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia kupitia channel yetu ya BONGO VIBE bila shaka atakuwa waliona. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba ilionyesha kumkasirisha sana Wema Sepetu, ijapokuwa Mange Kimambi alizidi kusimamia msimamo wake. Ukirudi nyuma kidogo utakuja kufahamu kwamba Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi waliwahi kuwa marafiki huko nyuma. So hata kile kipindi ambacho watu wanajaribu kubishana, Wema Sepetu bwana ni mkubwa, ni mkubwa kuliko vile ambavyo anajiweka, Mange Kimambi ndo alikuwa mtetezi wake, na ndio maana hata alivyohojiwa akasema Mange ndo anajuaga vitu vingi sana kuliko mimi. So walikuwa washikaji wazuri sana Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu. Right now Mange Kimambi akamchana Wema Sepetu, Wema Sepetu akaja akamtukana Mange Kimambi, so issue design kama ikawa imekaa hivyo mpaka sasa hivi ni kwamba kwa hiyo ule ukaribu kati ya Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi ndio basi tena umeisha, lakini pia ni kama vile wameshakuwa maadui fulani hivi ambapo Wema hawawezi sasa hivi kukaa na Mange Kimambi meza moja kuzungumza, kupiga story kama mabesti, kama mtu na dada yake na vitu kama hivyo, kama ilivyokuwa mwanzo. Yawezekana ikawa na effect kwa upande fulani hivi, kwa sababu unajua Mange anajua vitu vingi sana vya Wema Sepetu, na ukizingatia yeye ndo aliyempaga chapuo promo za kutosha sana kumpitisha hapa na pale kipindi hicho. Story zote tunazifahamu kutoka kwa Mange Kimambi, lakini pengine Wema alishakuwa amefikiria yote haya na ndio maana akafikia hatua ya kumjibu Mange Kimambi kwa kumtukana vile, sisi hatujui. Ila mimi ninachotamani kuuliza kutoka kwako wewe shabiki, kama utakuwa na maoni, lakini ni kwamba unadhani labda kukorofishana kwa Mange Kimambi na Wema Sepetu kunaweza kukaa kuna athari zozote kwa upande wa Wema au kwa upande wa Mange Kimambi kwenye huu mgogoro uliopo sasa hivi, kwa sababu tunajua hawezi kukaa pamoja tena? So tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, unadhani kutakuwa kuna athari gani? Ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.